Kitabu cha Mithali 29 na ule mstari wa 18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Jamani, kama katika taifa lako, kama katika mji wako, kama katika eneo lako una vijana ambao hawana maono, hakika nakwambia kwamba hawawezi kujizuia. Hawezi kujizuia kufa, hawezi kujizuia kitu chochote kile. Kama hawa vijana hawana maono, maanake watu hawaendi shule na wewe unafurahia tu, ipo siku itakuwa tanzi kwako na tanzi kwa taifa. Watu hawana kazi na wala serikali au viongozi au watu fulani ambao wana dhamana hiyo hawawekei mazingira rahisi ya kupata hizo kazi. Mimi nakwambia, kwa sababu wanakuwa hawana maono, watashindwa kujizuia. Hakuna mtu mwenye maono atapita na kimbia kimbia mtaani na akijua kuna hatari. Hakuna mtu ambaye ana maono mazuri na anaona fursa hataweza kuingia barabarani. Ni kwa sababu ni kwamba hawatu uliona wewe it's like hawana maono, maanake hata wewe mwenyewe huangalii namna ya kuwapa matumaini na kuwapa maono na kuweka mipango ambayo itawanyanyua na kuweka mazingira ambayo itakuwa rahisi sana kwao kupata kazi, itakuwa rahisi sana kwao kujipatia kipato. Lakini sasa kwa sababu ni kwamba katika taifa lote lile ambalo halina mtu mwenye haki, halina viongozi wenye haki ndani, na ndipo hapo unakuta hata kazi kuna kazi hewa. Hey, Magufuli alizitoa nyingi sana kazi hewa, yani na penye watu ambao ni wafanya kazi hewa ni wengi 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 wengi. Na sio kwamba viongozi hawajui haya mambo, wanajua vizuri. Sio kwamba marais hawajui haya mambo, wanajua vizuri. Sio kwamba mawaziri hawajui, wanajua vizuri. Sio kwamba wabunge hawajui, wanaelewa vizuri. Hasa nini? Kwa hiyo zile kazi hewa zile, labda kama kazi hewa labda 100,000, labda okay, hiyo niweka mfano wa juu sana. Lakini kama kazi hewa labda hata kama ni labda ni elfu ngapi? Labda okay, inawezekana labda ni 1,000, lakini kwa maana yake umetoa vijana 1,000 huku, umekuja umewapa maono. Akiwa anafanya kazi anakuwa na maono yake kwamba okay, after this I will do, nitafanya moja mbili tatu. Ninapokuwa napata kamshahara kangu, napata hela yangu, nitafanya moja mbili tatu. Au umemwekea mazingira rahisi ya kufanya kazi. Lakini umemwekea mazingira ya kufanya kazi pia unajikuta mtu ana mtaji wa 50,000, unataka alipe kodi ya 30,000. Sasa hayo sio mazingira salama. Ndio maana hata kipindi kile mjomba Magu alivyoingia manaka alitoa vile vya 20,000 20,000 vya japo watu walifanyia vibaya kweli. Kuna mtu unakuta ana mtaji katika duka lake milioni 10, lakini naye ana kinanika 20,000. Kwa hiyo ndio maana lazima uwe na maono sana. Hebu kuna muda mwingine lazima uangalie sana kwamba okay, kwa nini mimi niko hivi na fulani alikuwa hivi. Kuna wakati mwingine nazungumza na mtu yote yule, sizungumzi upande fulani, lakini nazungumza na kila mtu. Angalie kwamba okay, kwa nini viongozi fulani, kwa nini waziri fulani, kwa nini rais fulani, kwa nini mbunge fulani, kwa nini diwani fulani, kwa nini mkurugenzi fulani alifanya jambo fulani, lakini mimi kama vile maji yanataka kuzidi unga. Kwa lazima uangalie kuwapa maono hawa vijana. Maono manake wajue wanakoenda, wasione giza tu kwamba okay liwalo na liwe, kwamba it's okay kitakachokuja na kije. Hapana, lazima wawe na kitu cha kuona mbele. Hawezi kuona mbele kama hujatengeneza mazingira ya kuona mbele. Kuna watu walikuwa ni vibaka mtaani, lakini walianza kuwa wamachinga, lakini baada ya muda vibaka wamerudi mtaani. Kuna watu walikuwa wanajiuzauza sana wadada, lakini walianza kuwa mamantilie, lakini saizi Wamerudi kule kule. Kwa nini? Kwa sababu kuna maono walikuwa wamepewa, lakini sasa saizi kuna maono yale yameondoka. Maanake nini? Kumbe pasipo maono watu huacha kujizuia. Watu hawawezi wanaacha kujizuia kwa sababu hawaoni mbele kitakachokuja. It's okay. Anasema bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Kwa hiyo mtu anayeshika sheria ana heri. Sheria sio ya nchi yako, sheria ya Mungu. Sababu sheria za nchi zenyewe hakuna ambaye anazifuata, lakini sheria za Mungu, Mungu mwenyewe ndo mhukumu. Kwa hiyo ni kuifuata sheria ya Mungu inasemaje kwenye kila jambo. Basi Mungu akubariki sana, lakini Mungu akupatie neema na rehema na hekima ya kujua wakati wa kutoka na wakati wa kuingia, wakati ujue majira na nyakati, uweze kusoma majira na nyakati, ujue namna ya kuongea, namna ya kuact. Kuna wakati, kila majira na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Maana yake kuna muda sasa unaweza kuvuna kile ulichokuwa umekipanda. Kama ulipanda mabaya utavuna mabaya, kama ulipanda mazuri utavuna mazuri, kama ulipanda mema lazima uvune mema. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amina.